Hivi sasa hatuko katika kipindi cha kujenga nyumba za kulala wageni, ila sasa hivi tunajenga ni guest house ambayo inakuwa iko full na ni fashion pia. Sawa, sio tu nyumba ambayo mtu atakuja akiwa kama mgeni basi akalale hapo, hapana. Zama hizo tumeshapita. Sasa hivi tunatengeneza vitu fulani vizuri na vivutie kabisa, kwa sababu katika guest yako sio tu mtu atakuja kulala akiwa kama mgeni. Kuna watu wanahitaji kuja hapo kwa ajili ya kufanya kazi zao, wakiamini kuwa ni sehemu ambayo ni nzuri, lakini pia ikiwa na utulivu zaidi. Kwa hiyo hapa nimekuletea jengo la guest house lenye vyumba 8, vyote ni self bedroom, tukiwa na reception, ofisi au sehemu ya mapokezi ambayo ni ina nafasi ya kutosha kabisa, kwa sababu sasa hivi tuko na trends of course. Unaweza ukaweka ni furniture tu. Kutakuwa kuna meza fulani hivi ambazo zinakuwa ni round, sawa, ni round table ambayo inakuwa ni the same kama counter ambayo inakaa hapo kwenye hiyo reception yako. Basi kunakuwa kuna waiting over, eneo la waiting over liko mbele hapa, lakini pia hata ndani hapo kwenye reception pia eneo linatosha kabisa kwa ajili ya watu wawili watatu kusubiria huduma hapo. Lakini tuna choo cha public chana, tuna vyumba 8 self, vitu hivyo pia vyote vipo sawa. Eneo likiwa na eneo la kiwanja ambayo tumetumia kudesign jengo hili hapa likiwa lina upana wa mita 15 na urefu wa mita 22. Unaweza kuona namna gani ambavyo eneo bado ni dogo sana, lakini kimekaa kitu cha maana, kitu kizuri, kitu cha ukweli of course. Na utakuja kutazama vizuri kwenye picha za muonekano wa 3D utanielewa zaidi ni kipi ambacho mimi ninakuelekeza hapa. Lakini jengo hili lina upana wa mita 13 na urefu wa mita 18. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo nalo jengo pia halijachukua eneo kubwa sana. Lakini pia ni jengo liko katika muundo wa juu, liko katika muundo wa juu, hivyo nao pia eneo haijachukuliwa kubwa sana, kwa sababu eneo la kati ambalo linakuwa termed kama eneo la juu la katikati naweza likapewa matumizi mengine pia, ikawa kama passage, watu ambao watakaohitaji kuingia huko wakitokea sehemu nyingine, wakitokea upande mwingine ambao hawatapitia reception hapo, watapita huko, na kutakuwa na uwazi mkubwa sana. Mtu anaweza kukaa hapo kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, watu wanywe soda, wabadilishane mawazo na vitu kama hivyo hapo. Vyote hivyo huwa vinahusishwa kwenye ramani, kwa sababu ramani sio tu chumba mtu aingie na alale, hapana. Sasa hivi tumeshahama na hatuko katika zama hizo tena, sawa. Picha za muonekano wa 3D ndio kama ambavyo unaweza kuona hapa. Hapa tunaweza kuona ramani hii katika kila engo, kuweza kuielewa ramani hii ni nini ambacho nimekuletea hapa. Na eneo ambalo mimi nilikuwa nakuelezea katika eneo lile ambalo liko la wazi katika middle, lile eneo liko katikati ambalo ni U yenyewe kabisa kati hapo, nafikiri utakuja kuliona hapo. Na ukitazama muonekano wa mbele wa jengo hauna mashaka kabisa, ni muonekano mzuri na ni wa kisasa. Of course ramani yetu ndio kama ambavyo unaiona hii hapa. Eneo hilo liko hapo katikati, eneo hilo lila wazi, liko open, sawa. Lakini kwa wale ambao kama utahitaji kusimamisha mnara wa water tank tower wa maji, hapo ni eneo sahihi kabisa wa wewe kuweza kusimamisha mnara wako hapo. Hii ni jengo la vyumba 8, nikukumbushe tena, na kama wewe ulikuwa umesahau basi nakukumbusha tena na narudia tena na narudia tena ya kwamba jengo hili lina vyumba 8, vyote ni self bedroom, tukiwa na reception au ofisi ya mapokezi, lakini pia na choo cha public kwa ajili ya watembezi au watu ambao watakuwa wanafanya kazi katika ile reception, watu ambao watakuwa wanakuja na kuondoka, ambao hawahusiki na vyumba vya ndani humo. Ukaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio umekaa. Nafikiri ukirejea pale katika sample yetu ya floor plan inakuelezea vizuri na kukuelekeza ni nini ambacho kinaonekana hapo. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi huwa zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya mteja. Kama wewe unahitaji ramani ya guest, unahitaji tukudesignie vyumba kadhaa, sisi tutadesign kulingana na eneo lako lilivyo au na vile ambavyo wewe unahitaji. Kuna namna tunaweza tukadesign kwa namna ambavyo wewe unahitaji au tukadesign kulingana na eneo lako, kwa sababu mara nyingi watu wenye maeneo madogo nao pia huwa wanakata tamaa sana. Lakini mimi niwaambie tu ya kwamba guest house au ramani yoyote ile pale tunaandaa katika kiwanja chenye shape na muonekano wa wowote ule pale. Sawa, kikubwa wewe tu check na namba yetu simu ni hiyo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Tutafute huko, tufollow huko kabisa uweze kupata updates na za kila siku tunapokuwa tunaweka ramani huko. Kwa hiyo hakikisha unatufollow mitandao yote ile, Twitter, Instagram, Facebook, kote huko. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.